Jengo A, B, C na D. Jengo A limekamilika kwa 100% na tayari wapangaji wameanza kuishi katika jengo hilo. Jengo B la upande huu tumekagua limefikia 96%. Imebaki 4% tu. E ambayo itakuwa ni eneo linalotengeneza mradi wote wenye thamani ya bilioni 88 bado haikijaanza kufanyika jambo lolote. Sasa kama kamati, jambo moja tuliloliona pamoja na kupongeza jitihada na kazi nzuri kwa jengo A na B, lakini bado tuna rai kama kamati, jengo hili ambalo liko kwenye stage ya msingi limekwama au limesuasua kwa sababu ya fedha kutokuja kwa wakati. Sasa sisi kama kamati tunaendelea kuitoa rai kwa serikali ihakikishe kwamba fedha hizi zinakuja kwa wakati ili jengo hili liweze kukamilika na lile ambalo hajaanza foundation waanze mara moja na baadaye tuweze kukamilisha seti ya majengo yote manne. Mradi huu una faida kubwa. Kwanza umejenga kwa ajili ya kulenga kupunguza adha ya wananchi wanaotafuta makazi ya kupanga, lakini kwa jinsi walivyopanga strategy ni chanzo cha mapato kwa TBA. TBA kwa mpango kazi wao 70% ya majengo haya watapeleka kuwauzia wananchi kwa bei zinazoendana na soko na zenye unafuu. 30% yatatumika kwa ajili ya kuwapangisha wananchi tena kwa bei ambazo ni nafuu ambazo wananchi wanaweza kununua. Tunaona ni jambo jema ambalo serikali imekuja nayo kupunguza adha ya makazi hasa maeneo ya Magomeni Kota, lakini pia mji huu kubadilisha mandhari, muonekano, kwa sababu hapa tunakumbuka leo hii majengo haya yatakapokamilika ni tofauti na Magomeni Kota tulio tunaiona hapo mwanzo. Kwa tutakuwa na mandhari ya kisasa, zinaenda kujengwa shopping mall, kwa maana tunazoea kuwa na shopping mall chache. Kwa hapa Magomeni napo kwa mpango kazi uliopo watakuwa na shopping mall. Na matarajio kama kamati tumeelezwa mradi huu unatakiwa kuwa umefanya rejesho ndani ya miaka 16, kwa maana kwa wastani wa shilingi bilioni 5 kila mwaka. Ndani ya miaka 16 fedha iliyowekeza hapa itakuwa imerudi. Kwa hiyo tunaona ni mradi ambao ukifuata kadri ya mpango kazi utaweza kurejesha fedha kwa serikali na tutakuwa tuna uwekezaji mkubwa ambao utaifanya TBA iendelee kufanya shughuli zake kwa uimara zaidi. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na moyo wa kuendelea kufanya uwekezaji, kufungua milango ya kiuchumi na kutafuta fursa nyingine za kiuchumi. Naona jengo hili amekuja kulizindua Mheshimiwa Rais mwenyewe, limekamilika kwa 100% na kama tunavyoona ni jengo zuri sana. Kama kamati tutasimama kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na lile lengo lililokusudiwa la kuleta tija ya uwekezaji huu linaweza kufanikiwa. Asanteni sana.